Tumsifu Yesu Kristo. Ni vitu vipo, ni vitu vipo. Ndio maana hata wakati mwingine sisi wenyewe wazazi ambao mna watu wanawasaidizi hapo nyumbani, hata kama binti yako au msaidizi wako wa kazi anakushtakia juu ya mwanao, sio tu mwepesi wa kuanza kumkaribia mwanao na kuanza kumkemea na nini na nini na nini. Hapana, jiridhishe kwanza, fanya uchunguzi pia. Hata kama utamkaribia kuonyesha kwamba hujapendezwa, lakini fanya kwa tahadhari kujiridhisha, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukasababisha maumivu ya ndani kwa huyu binti au huyu kijana au kwa huyu mtoto wako, na ukaharibu kabisa. Na shetani anatafutaga milango hasa kwenye eneo hili la uchungu, eneo hili la uchungu, eneo hili la maumivu ya ndani, anatafutaga tu mlango hapo aweze kupita hapo hapo, na akipita hapo anaharibu kabisa. Kama huyu mtu hatapata msaada, kama huyu hatapata msaada wa kiroho, hapo anaharibika kabisa, anaharibika. Tumsifu Yesu Kristo. Haya ni mambo ambayo kwenye mazingira yetu hasa ya kifamilia, na hasa kwa familia zile ambazo bado hazijapata neema ya kumjua Mungu kama sisi wengine ambavyo tumepata, ni rahisi sana adui kutumia hiyo milango, kutumia hizo nafasi kuvuruga vitu ambavyo tunavipanda ndani ya mioyo ya watoto wetu. Ni rahisi sana kuingia kuvuruga, na akivuruga anavuruga kweli, yaani anavuruga kabisa, na hakikisha amevuruga kwa sababu anajua. Na acha niwaambie tu kweli, mtu ambaye ndani yake katika mazingira ya maumivu amekutana na maumivu mengi, ni rahisi sana kwenda kuumiza wengine. Ni rahisi sana, ni rahisi sana kwenda kuumiza wengine. Na ndio maana maandiko matakatifu yanatusisitiza sana tusikae na uchungu. Tusikae na nini jamani? Na uchungu. Hata kama kuna vitu ambavyo vimetuumiza, jitahidi kaa kwenye sala, hakikisha hivyo vitu vinafanyaje? Vinaondoka. Visikae kwenye moyo wako, kwa sababu vikikaa kwenye moyo wako zaidi ya masaa 24, Biblia inasema msikae jua lisije likachwa bado na uchungu wenu mko nao. Yaani manake ni kwamba usikae na uchungu mpaka jioni alafu kalala nao mpaka siku inayofuata. Biblia inakataza. Kwa nini? Kwa sababu uchungu unapokuwa umekaa ndani yako zaidi ya masaa 12 ni mlango pia wa mapepo kuingia. Ni mlango wa mapepo kuingia. Na huo mlango wa mapepo yakiingia kwa namna nyingine yanakuja kuvuruga hali yako ya kiroho, hali yako ya kiroho inavuruga. Wale wenzangu ambao tunasali na tuna kawaida ya wale ambao tuna kawaida ya kukaa kwa Yesu wa Ekaristi, inakusaidia na itatusaidia sana. Jitahidi na jiwekee mazoea. Wakati fulani mambo yakiwa yameharibika, jitahidi nenda kwa Yesu wa Ekaristi. Tafuta nafasi, nenda kwa Yesu wa Ekaristi. Mweleze Yesu hali ambayo unaipitia. Mwambie Yesu, nasikia moyo wangu unauma. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Siko sawa. Naomba Bwana Yesu, chukua haya maumivu niondolee. Na utashangaa ndani yako unapata utulivu na unapata amani. Hata kama kuna mazingira yako sawa, utashangaa amani inaingia ndani. Na watu watakuwa wanakuuliza, inakuwaje, mbona una amani pamoja na haya yote yaliyotokea? Pamoja na haya ambayo yanaendelea, mbona una amani? Watashangaa siri ni nini? Kwamba umepata nafasi na umejua kwamba msaada wako uko kwa nani jamani? Uko kwa Yesu. Katika mfumo wetu wa maisha hakuna namna ambayo utakaa mahali ukose kukutana na makwazo. Na Biblia yenyewe inasema kitabu cha Luka sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya 6.
Makwazo hayana budi kuja, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yeye ayasababishaye. Ni aheri afungiwe jiwe la kusagia akatoswe baharini. Kwa nini anaeleza hivyo? Kwamba makwazo hata kama yatakuja hayana budi kuja, maanake yatakuja. Nataka niwaambie, uwe padre, uwe sista, uwe mwanandoa, uwe nani, makwazo yatakuja tu. Jamani, Petro si ndo baba mtakatifu wa kwanza? Najua, ngoja niwaambieni kitu. Kuna wakati, hii ni message maalum, tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati mtu ambaye unamwamini kabisa na ambaye hutegemei kama anaweza akafanya kituko, anaweza akafanya kituko mpaka ukajiuliza, jamani, huyu naye mtu wa Mungu kabisa hakunifanyia mimi hivi. Sijui mnanielewa eh? Mbona huyu anajielewa kabisa, amefanya kwa akili yake. Wakati mwingine adui anaweza akapitia kwa mtu huyo huyo, anaweza akapitia kwa mtu huyo huyo kwa nia tu ya kukuvuruga. Sasa wewe katika macho ya nje usimwangalie yeye kama yeye. Ona kwa wakati ule kuna shetani ameingia ndani yake aliyefanya afanye aliyoyafanya. Tuko pamoja? Ukiona kwa mtazamo huo, Mungu atakuwa amekusaidia. Ukiangalia kwa mtazamo huo utapata ushindi. Kwa nini utapata ushindi? Kwa sababu hutamwangalia yeye kama yeye. Hata ukienda kwenye sala hutamnunia yeye. Ukienda kwenye sala utapambana na ile roho iliyofanya afanye aliyoyafanya. Mnanisikia? Na kuna wakati akili yake ikimrudia, yeye mwenyewe anaweza akarudi kwako na kuomba msamaha, akasema nisamehe, hivi ni mimi ndio nilifanya lile. Mpaka unajiuliza, na maana ndio saizi unapata akili. Sasa wengi tunafanya makosa, tunajikuta tunavuruga uhusiano wetu na wale watu, na adui anakuwa tayari ametuwini. Hali yetu ya sala inashuka, hali yetu ya sala inashuka, hali yetu ya kimaombi inashuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tumekosea kama formula kwenye ulimwengu wa roho. Mnanisikia? Halo? Naongea na watu hapa jamani, naongea na watu.
Halo. Amina.
Amen. Kwa sababu katika hali ya mazingira tulionayo lazima utakutana tu na hayo mambo, uwe kwa watu wa aina hii, uwe kwa watu wa aina hii, akina mimi na wengine, utakutana nayo tu. Mnanisikia? Uwe shirikani, uwe kwenye ndoa, uwe kwenye familia, uwe shuleni, uwe wapi, utakutana nayo tu. Na wakati mwingine mbaya zaidi, yanakuja kutoka kwa mtu ambaye hukudhania kama anaweza akafanya anayofanya. Ujue kama ni sista mpaka unaweza ukasema ase, yani kwa hali hii mbona napata hasira hata natamani nivue kilemba mimi. Napata hasira mwenzenu. Sio yeye. Sio yeye. Sio yeye kabisa. Sio yeye, ni adui. Na ukishagundua hilo, ukiingia kwenye sala utashughulika na yule adui aliyeingia ndani ya huyo mtu.
Amina.
Na ukishughulika naye unaweza ukashangaa akili ikimrudia mwenyewe analia na machozi na anakuomba na msamaha. Unanisikia? Yeye mwenyewe analia na machozi na anakuomba na msamaha. Na ndicho kitu ambacho Bwana wetu Yesu Kristo kilimsaidia sana kupata ushindi kwenye utume wake. Vinginevyo kuna mahali angekwama. Sasa wakati mwingine sisi wenyewe kuwa na ile roho ya kupambanua napo tunakuwa hatuna. Na sisi wenyewe saa hiyo unakuta ubinadamu umeshaingia hapo na karoho kaasili. Nikisema karoho kaasili maana yake Yaani kuna vitu fulani wakati mwingine kule tulikotoka, kama hujapona vizuri kwenye sala kutokana na zile tabia za ukoo au mambo ya kiasili kutoka kwenye familia na miji yetu huko, unaweza ukajikuta zile roho ndo zinakuendesha sasa. Yaani unajikuta kuna familia nyingine unakuta karibu wote yani ni watu wenye hasira, hasira ni hapa, hasira ni hapa. Yaani kama kwanza kidogo tu, yani hapo mtashikana mashati. Ka kitu kidogo tu, yani hapo utajikuta unyanyamaza wiki nzima uongei. Sasa unaweza ukajikuta unapitia hiyo hali. Kuna mtu mmoja, jambo la kweli kabisa lilitokea. Walikuwa wamegombana na mwenzake, na wakati wamegombana na mwenzake ni wanandoa. Mwenzake ambaye ni mwanamke alikuwa na changamoto ya asthma. Sasa wakati wamegombana, mwenzake akapatwa na ile hali. Wakati amepatwa na ile hali ya asthma, changamoto ya pumzi ikawa inamsumbua. Sasa wameongea, wamejibishana vibaya huko chumbani, mwenzake amepatwa na ile hali, wakiwa hapo kitandani, akawa anaomba msaada kwa mwenzie, anamshika mkono, anampiga kwa mkono apate msaada wa kupata ile dawa ya kuweza kumsaidia ili unajua kuna zile dawa za kurudisha hali kae vizuri. Wakati anahangaika na yule mwenzie akimwekea mkono, yeye anamtoa anamtupia huko. Kumbe mwenzie ndo kazi. Akataka kuamka apambane, akashindwa. Pale pale hali ikamzidia, akafa. Wameamka asubuhi, kaona mwenzie labda yuko tu hapo, akajua huyu amejilalia zake tu. Kumbe mwenzie ashaondoka. Kaamka na zile hasira za asubuhi, haraka haraka kajiandaa, vaa nini, huyo kaondoka. Hapo nyumbani wamekaa wametulia. Mbona mtu hatoki? Baba ameondoka kweli, lakini mpaka muda huu mama si kawaida. Piga hodi, gonga, kimya. Bahati nzuri alikuwa hajafunga na nani, kuja kufungua kuangalia, ita mama, mama hivi, hamna mtu wa jana. Alipopigiwa baba kuambiwa, kitu kikalia kichwani kwamba mimi ndio nitakuwa nimesababisha. Mimi ndio nitakuwa nimesababisha. Jana tulikuwa na magomvi. Kuna muda alikuwa labda wakati ule ananipiga mkononi au ananishtua, ilikuwa anahitaji msaada, lakini mimi kwa sababu ya hasira sikutaka kumsikiliza. Na mtu kweli akafanyaje? Kafa. Lile kovu alikaa nalo yule baba lilikuwa linamtesa sana. Yaani nimesababisha mke wangu afe kwa sababu tu yale magomvi. Mimi ndo nimesababisha mke wangu afe. Alikuwa analia kwa uchungu sana. Sasa vingine hauwezi kumwelezea kila mtu, vinabakia tu unahangaika navyo mwenyewe. Sijajua kwa mazingira ambayo tuko nayo, inawezekana uko na watu, inawezekana kuna mazingira fulani ambayo si rafiki sana na yanasababisha makwazo, lakini nakuomba ndani yako jitahidi, jitahidi sana wewe. Sikia, unapokubali kutengeneza moyo wako, si kwa faida ya yule, ni kwa faida ya wewe. Wewe ndio ambaye unakuwa mnufaika wa kwanza. Mungu atakubariki na kukusaidia wewe kama mnufaika wa kwanza, sio mwingine. Na ndio maana kwenye haya maeneo Mungu akusaidie na Mungu atusaidie. Tunahitaji kupona, tunahitaji kupona. Ni vitu ambavyo tunakutana navyo kwenye maisha na kwenye maisha yetu katika hali ya kawaida, katika hali ya, nataka nikwambie, jitahidi sana. Inawezekana kuna mtu unakaa naye kwenye mazingira fulani, kwenye ardhi yako, ni mtu ambaye ni mgomvi. Kuna wengine wana roho fulani zinawafanya, yani akikaa mahali hawezi kukaa bila kuwa na ugomvi kwenye mambo ya ardhi. Yani lazima tu, yani amkorofishe tu mwenzie. Yani watu wana aina hiyo kwenye maeneo yetu huko mbalimbali wapo.
Ndio wapo.
Sasa na wewe usiwe na roho ya kisasi. Nilimpenda sana baba mmoja ambaye tupo naye kwetu pale Kao, akawa ana eneo lake maeneo ya huko Wazo sehemu fulani. Sasa wale majirani, alikuwa na eneo kubwa sana, wale majirani wakawa wameingia kwenye eneo. Sasa baada ya kuwa wameingia na ile eneo na yeye alikuwa ameshalipima na alikuwa anajulikana pale, katika hali ya kufuatiliwa akawa ameshinda, ikabidi yeye wale watu wavunjiwe zile nyumba zao ili yeye apate eneo lake. Lakini kama Mkristo, moyo wake ukamwingia na huruma, akawaambia nitaomba kila mtu aangalie, mnilipe. Na akawatajia tu hela za kawaida, pesa za kawaida ambazo hazina kukomoa ndani. Na baadaye akawaambia sasa naomba mwisho uwe hapa. Akaweka mpaka kwenye lile eneo ambalo litaka pawe mwisho. Akachomeka, akaweka na beacon. Baada ya muda akiwa anaendelea na mambo yake, mmoja kati ya wale watu akaja akachomoa na zile beacon, akasogeza tena. Yule akaenda serikali za mitaa, baadaye akaenda mahakamani. Wakati jambo lilikuwa limeshafika pazuri. Akamwambia sasa unachokitafuta ni nini? Kama ni eneo nimewaachia mpaka barabara na nimesema iwe mwisho hapa, na ili eneo na mimi naliacha kwa ajili ya familia yangu, kwa nini bado unaendelea kunifuata huku? Shida ni nini? Unachokitaka ni nini? Hebu niambie. Kama ulikuwa unataka eneo lingine, si ungeniambia hata nikakuuzia? Tatizo liko wapi? Kesi ilipokuwa mahakamani, kwa sababu yule ana vihela hela, akawa anajitahidi kuweka pesa kule ili aweze kupata lile eneo, lakini yule bado anamshinda. Akamshinda mara ya kwanza, bado akakata rufaa, akarudi tena mara ya pili, akakata rufaa. Sasa unajua tena mazingira fulani fulani wakati mwingine inakuwa ni changamoto. Yule ndugu akamuita, akaongea naye, akamwambia nisikilize, hii ni ardhi ambayo sisi tutazikwa juu yake.
Jirani,
Wewe ni binadamu kama mimi,
niko paka kanisani.
lakini najua kwamba ulichokifanya sio sahihi, unajua, na mahakama imetoa haki kwangu, lakini kwa kuwa una pesa basi unakata tu rufaa kila mara kila mara, lengo tu tuendelee kusumbuana.
Vipi, kuna shida? Bado niko kanisani. Bado.
Sio vizuri, sio vizuri. Naomba utafakari hili jambo, lakini sio vizuri.
Hapa ni poa.
Leo unalifanyia mimi, lakini wewe pia una kizazi, una familia.
Nikitoka tu hapa nakutafuta.
Haya unayoyafanya yanaweza yakarudi kwako kwa njia nyingine, na sisi ni binadamu, hatupasi kuwa hivyo. Akaongea naye mambo mengi sana ya muhimu sana. Baadaye akamwambia, nitakukatia na hilo eneo unalolitaka, lakini nitaomba unipe pesa kiasi fulani, lakini hapa ninapokukatia naomba pawe pa mwisho, nisingependa tena magomvi yaendelee. Basi baada ya yule akaomba msamaha. Sasa kama aliomba kinafiki au namna gani sijui, akampatia ile sehemu. Yule baba ikabidi aite watoto wake wote na ndugu zake wengine, kwa sababu eneo lilikuwa ni kubwa. Wengine akawauzia ndugu na wengine akawakatia kila mtu eneo lake. Akamwambia sitaki tena kurudi hapa kwa ishu za usumbufu wa mambo ya kufuatilia ile eneo na nini. Kila mtoto eneo lako ninakukatia hapa, hili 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 hili. Kila mmoja apambane mwenyewe kuliangalia. Na mimi kesi ya hapa ninaimaliza kwa staili hii. Maeneo mengine yaliyobaki, mengine akauza vipande, akamaliza, akaondoka. Unajua wakati mwingine unapotafuta amani ya moyo, si tu amani ya moyo, unapotafuta haki yako, hiyo haki yako isimamie, wala si vibaya. Mungu anabariki kabisa na ni sahihi, lakini kuna wakati Unatakiwa uongozwe na maongozi ya Mungu huku ndani. Ndugu yangu mmoja pale ambako dada yangu aliolewa, kati ya dada zangu mmoja wapo alikoolewa, alikorofishana na mtu, akasemeshana vitu vibaya kidogo. Sasa kapita miaka kadhaa, wakati ameenda kwenye ofisi moja kwa ajili ya kupata mahitaji, akakutana na yule yule ambaye alikorofishana naye, na yeye ndo alikuwa mtata, yeye ndo aliyesababisha shida, na yeye ndo inabidi amsaidie. Yeye kashajisahau huko. Yule ndugu alimkumbusha, aliongea yote, akasema ni hapa hapa nimepata pa kumaliza machungu yangu. Aliongea yote, lakini lilikuwa ni somo ambalo lilibadilisha maisha yake kabisa. Somo lililobadilisha maisha yake kabisa. Sijajua, inawezekana huko hapa kuna kitu cha kisasi huwa kinakusumbua. Yaani mtu akikufanyia kitu kibaya, huwa unatamani na wewe utafute kitu fulani umlipizie pamume. Au unafanyaga ka kitu fulani kahila ambako baadaye akija kugundua, hata kama atagundua baadaye kwa kuchelewa, lakini wewe umeshamsababishia maumivu. Ni kitu kibaya sana. Ni kitu kibaya sana. Hivi ni vitu ambavyo wakati mwingine vimetoka huku kwenye familia au vimetoka kwenye mazingira ambayo tumekuwa, na vinatuletea madhara kabisa kwenye maisha yetu. Vinatuletea madhara. Na kama unataka kustawi kiroho, unataka kukua kiroho, rafiki yangu, unahitaji kupona. Yaani lazima upone. Mungu akusaidie. Omba Mungu nisaidie niweze kupona. Usipopona itakugharimu. Itakugharimu. Fulani mwalimu wangu alikuwa mwalimu wa wetu wa uinjilishaji alikuwa anatuambia, unajua wakati mwingine ni ukweli kwamba mapepo huwa yana unajua ni roho huwa inajua kuna roho gani huko kwako, hata wewe mwenyewe yanajuaga. Sasa kuna mahali alikuwa ameenda kufanya huduma yule mwalimu wangu, akakutana na mhudumu mmoja wapo hapo hapo mahali, wakati wanafanya huduma ya kumwombea mtu mapepo, yule mhudumu akawa anamsaidia kuomba. Wakati anaomba kwa jina la Yesu Kristo, mapepo toka na nini, mapepo yakalipuka, ameanguka chini, yule mtu anapiga makelele anagaragara pale. Sasa yule mtu akaja akawa anamsaidia. Wakati anamsaidia anakemea yale mapepo, yakaanza kutuambia wewe, yakaanza kumwambia sasa mwalimu, wewe unatutoa sisi, wewe mzinzi, wewe umetoka kuzini, wewe unatutoa sisi. Sasa mwalimu ikamfedhesha kidogo, akasema nani kutoka kuzini wapi tena? Mapepo ya mkomalia, wewe unatoka kuzini unatutoaje bwana? Hatutoki. Mwalimu akaendelea akamwangalia mwenzie, mwenzie kaweka tu mkono hivi kaangalia upande mwingine. Toka, toka. Kitu kikagonga huko ndani. Akamshika mkono. Akamwambia hebu toka kwanza, sogea pembeni. Akamtoa akampeleka pembeni. Kamuulia yule mwenye mapepo. Akamwambia sasa ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, huna mamlaka, ondoka. Sasa tunaweza kutoka. Sasa tunaweza. Ongea na vitu vingine pale. Akatoka. Akatoka. Tumsifu Yesu Kristo. Alipotoka ikabidi akae na yule kama mwalimu, kama mlezi pia, kama mhudumu, aongee naye haya mambo ya kiroho haya, ndugu yangu. Usiingie tu ya paramie tu kienyeji yenyeji. Kama huko sawa sawa bwana, jikaliage tu pembeni kwanza. Usiingie vitu vingine. Unaweza kaona muombea mtu, yale mapepo yakatoka kwa yule mtu yakakuingia wewe. Na hata kama hata kuingia wewe, yanaenda kuingia kwenye vitu vyako, mambo yanaharibika. Ukae sawa sawa.
Nataka niseme nini hapa? Kwamba angalia, tengeneza mambo ya uwe safi. Ni kweli katika hali ya ubinadamu sisi hatuwezi kwa akili zetu. Neema ya Mungu ndio inayotusaidia, na unapopata kusikia kama neno la Mungu kama unavyosikia hapa, ndio unapata kusaidika pia. Kuna wale wenzangu unapenda kuamka usiku ufanye maombi ya vita, unapambana, unavunja, unaoa, unaharibu. Uharibu wakati umeshakuwa safi pia. Usiharibu wakati uko upande huo huo wa shetani, alafu unapiga mzinga wa nyuki wakati wewe mwenyewe hujajifunika na yale makablasha yanayozuia nyuki wasikuume. Nataka nikwambie usishangae, unaweza kukutana na kisanga hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanafunzi wangu mmoja ambaye sasa hivi tupo naye darasani anasema nilikuwa nahangaika sana, nilikuwa napata shida sana, nikifanya kazi nikapata hela hata kama ni 500,000, nikiingia baa asubuhi hela haipo. Yaani nikipata tu hela, nikiona mtu yeyote yule ambaye anakunywa tu au nikipita tu sehemu ameweka bia ameweka hivi, kiu inanishika, najikuta lazima nisogee pale nikae kunywa, na nikianza kunywa mwisho wa siku lazima magomvi, lazima niwe ninakuwa mgomvi. Sasa siku moja amelala akiwa chumbani, amefunga milango, yuko mwenyewe. Ameamka asubuhi anakuta kinyesi fungu la kutosha liko hapo pembeni ya kitanda. Hakuna mtu aliyeingia, yeye mwenyewe hajanya wala fungu la kutosha liko pale. Akabiriga, akachukua shuka ile aliyotandika kwenye kitanda, akabiriga, akatoka nje, akaenda akachoma moto. Siku nyingine anaamka anakuta damu kwenye mlango, alafu kwenye mlimo wa ule mlango kuna vitu kama sindano vimebanwa pale na vimewekewa kama kisoltepu fulani. Akaangalia akasema hii ni nini? Mbaya zaidi, yaani huu ni ushuhuda alitoa mbele ya darasa kabisa. Mbaya zaidi, anaamka muda mwingine asubuhi anakuta yeye ni mwanaume lakini anakuta kafanyiwa vitu. Naelewa nikisema hivi. Ikawa linamuuma, linamsumbua. Halafu akienda kazini kwenye maeneo ya kazi yake, wenzake wanamwambia wewe hamna lolote, wewe mbona ni nani tu, shoga tu, mbona fulani anafanya vitu na wewe, mbona anatuambia. Na yeye linamuuma, linamkwaza, lakini hajawahi kuona huyo mtu kwenye mahusiano, lakini kitu kinafanyika kweli usiku anakuta kitu kimefanyika. Likawa linamuuma ili jamani, si hadithi wala sio ndoto. Hata angefika hapa akawashuhudia, mtabaki namna hii mnasema eh. Akasema likamuuma sana. Akaenda siku moja katika hali ya maumivu na nini, akaenda pale parokiani Bikira Maria, Msafiri, Padre Msafiri pale akamwombea, akamwambia sasa hivi kuna kongamano linaendelea Kawe, naomba uende. Ili kongamano tuliomaliza mwezi uliopita. Akaenda fika pale kwenye mkutano na maombi yaliyofanywa pale na nini, amerudi nyumbani. Siku aliyoenda kwanza kwa Padre Msafiri baada ya huduma, akajikuta amelala vizuri, hamna tena kila anachokiona asubuhi. Amelala, anaamka anakuta kama vile amefanyiwa chochote, akalala vizuri. Alipoenda kwenye kongamano akasema sasa naona niko sawa. Pale anapokaa jirani kuna makaburi ya familia. Kuna muda mwingine alikuwa anaamka usiku. Siku moja aliamka usiku akaenda akachukua mishumaa akaweka kwenye makaburi yote yale ya familia saa 8 usiku. Kaweka mishumaa kwenye makaburi yote ya familia yale, alafu kawasha mishumaa ile inawaka, alafu yeye mwenyewe kakaa kwenye kaburi moja. Kuna watu wanateseka. Yaani wewe shukuru Mungu nalala kama mtoto mdogo aisee. Shukuru Mungu sana. Kuna watu wanateseka. Sema ile hali ya kiu ya kupenda pombe jinsi ilivyo katika kipindi tu akiwa anaendelea baada ya ile sala na baada ya kuendelea na mafundisho ambayo alikuwa anaendelea nayo kwenye kongamano, ile kiu ya pombe ikatika kabisa. Anasema yani hata nikipita hivi ni kama mtu alikuwa amenirushia liloo fulani linalonifanya yani Nikipita tu hivi yani hapa kooni nahisi kabisa panakereketa, angalau tu nipate hata moja tu nipate utulivu. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana uko hapa unakunywa, mimi sina shida na wewe, lakini angalia hicho kinachokusukuma zaidi hata ukose utulivu. Yaani ikipita siku moja hujanywa, unaemea juu juu, yani ni kama vile ni ayala anavyotamani maji. Kama ayala anavyotamani maji, yani kuwa juu kabisa, upande gani maji yapo, niende nikafanya nini? Nikapate. Ukipata ukishushia kidogo, angalau sasa kidogo nikautulivu. Kuna mahali unahitaji msaada, kuna kitu hakiko sawa. Hii story nishawahi kuipiga hapa. Mtu mmoja alikuwa ananieleza, ndugu zangu, kwa ya tulioko hapa ni watu wa kabila ambako nimeoa, Wachaga. Amen. Najua neema sana ndugu zetu Wachaga, yani kwa kumjua Mungu sasa ni miongoni mwa makabila yanayoongoza kwa Tanzania. Yaani neema ya Mungu imewatembelea kweli kweli. Kwa kweli jipigie tu makofi Wachaga, na tuwapigie makofi pia. Ni ukweli usiopingika. Amen. Nilikuwa naongea na mtu mahali fulani, naambia katika makabila yote Tanzania, kabila la Wachaga ndio linaongoza kutoa mapadre wengi Tanzania. Kabila la Wachaga. Nenda ukitoka kwa Wachaga utakuja kidogo kwa Wahaya, utakuja na kwa watu wa Iringa nadhani, alafu baadaye ndio utaenda huko Songea na maeneo mengine. Sisemi kwamba makabila mengine hamna mapadre, wapo sawa sawa, lakini yale makabila kabisa the most powerful, yani yale yenye nguvu kabisa yanatoa wengi. Mungu amewapa hicho kibali. Yani ni makabila ya kama unasema makabila ya Walawi, yani wale Walawi ambao kazi zao ni za kikuhani zaidi. Sasa hii story ni ya kweli, nilikuwa napigiwa na watu wa kule kwamba mtoto akizaliwa, kama wapo amezaliwa yupo wa kule, au hata kama sio wa kule, kwa wale ambao wanapenda sana kufanya mambo ya mila, wana kawaida kile kitovu kikikatika wanachukua. Sasa sijajua kama kule Uchagani ni makabila yote ya Kichaga kule, ama nayo yapo zaidi ya mawili, si ndio jamani? Sijajua kama ni yote au ni baadhi, lakini mtakubaliana na mimi wale ambao mko hapa. Wanachukua kile kitovu wanaenda wanakitupa kwenye mgomba wa ndizi, sawa sawa. Kikishatupwa pale, ndizi ya kwanza itakayokomaa pale baada ya kitovu kutupwa, itachukuliwa ile ndizi, itatengenezwa mbege pamoja na mambo mengine. Kale katoto katalambishwa nini? Mbege ile katalambishwa. Sasa jamani, kakishalambishwa kataendelea na maisha mengine kama kawaida. Yaani hiyo kitu itakuja kuchomokea tu huko mbele, utashangaa. Anapenda hiyo kitu, ni hatari. Hata kama sio mbege, atapenda kinywaji chochote chenye kilevi. Utapambana hata wewe haiwezi kukusaidia, hakuelewi. Kuna roho tayari ishapita hapo. Ishapita hapo, kuna roho ishapita. Kumbuka kabisa kuna kitovu kiliwekwa pale, kikawezea pale. Ndizi ya kwanza ikakatwa pale, ikatengenezwa hiyo pombe. Ni vitu ambavyo wakati mwingine ukielezewa hivyo unasema mbona kama ni vitu vya kawaida tu, kama vitu vya kawaida tu. Hapana, hapana kabisa. Nipenda familia moja miongoni mwa familia za hawa mwanafamilia, familia wote walikubaliana kwamba bwana, sisi mambo ya matambiko na mila tunayaacha. Wakaja wakamuomba Father kama ambavyo familia zingine zinafanya, wakaomba kipindi cha Disemba, wakaenda pale kwenye familia wakafanya misa maalum ya kujitoa kwenye madhabahu za shetani na kujiweka kwenye madhabahu ya Mungu. Misa ilikuwa maalum, na pamoja na ile misa walitoa lile jiwe ambalo lilikuwa linafichwa pale, ambalo linatumika la kuabudia miungu na mambo mengine. Likatolewa lile jiwe, akafanya maombi pale na nini, Mungu akafungua eneo lile kila kitu. Kuna mmoja ambaye karoho kake kalikuwa bado kanapenda mambo yale, Akasema hao wote mimi sikubaliani nao bwana. Akaenda akatafuta wazee kimya kimya, akarudi tena kwenye lile eneo, akaenda kufanya aliyoyafanya. Hakumaliza mwaka na nusu, hakumaliza mwaka na nusu, ilimkuta kitu. Wakaimba wimbo mwingine, tuonane paradiso. Tumsifu Yesu Kristo. Nawaambia kabisa, kwa nini? Ile ardhi alishakabidhiwa Mungu aliye hai. Sawa? Unapoenda tena kuleta ile miungu mingine, wakati wale watu walishaweka agano na Mungu, wakaweka na sadaka, wakaweka na makubaliano ya kifamilia, wewe unaenda kurudisha hatari yake, maanake kile unachokirudisha pale hakiwezi kukubali kwa sababu kiko nje ya makubaliano kwenye nini? Kwenye familia kinakurudia wewe. Na kikikurudia, shetani hawezi kukubali naye apoteze moja kwa moja. Unaweza ukaondoka ukafa kabisa, na yule alikufa. Tumsifu Yesu Kristo. Alikufa. Sasa sikutishani. Na ndio maana haya mambo ya kwenye familia haya, wakati mwingine kama unatamani kwenye familia kuna mambo na hamna watu wa kushirikiana nao, jitoe kwanza wewe kama wewe. Baada ya hapo endelea kuomba neema ya Mungu iingie kwa wenzio, ili wakishaingia wakipata neema, utakapowashirikisha wazo la kufanya cha kimungu hapo, ili wakubaliane, alafu Mungu aingilie kati. Wakikataa kabisa, bora ujimenyee kipande chako wewe kama wewe, ufanye kwenye kipande chako sawa sawa. Sababu hivi vitu vingine vinaingiaga kwenye kimakubaliano, na kwa sababu vinaingia kimakubaliano, hata kuvitoa inabidi uvitoe kimakubaliano. Hata kama wewe binafsi ndio utafanya makubaliano na Mungu, lakini yale makubaliano utakayofanya na Mungu yatamfanya Mungu afuatilie watu wengine kwenye hiyo familia, ili na wao wageuke warudi kwenye upande ule ambao wewe upo, muweze kusimama pamoja na mtembee pamoja. Amen.
Amina.
Muhimu sana, muhimu sana, sababu ni vitu ambavyo viko, ndugu zangu, vitu vipo. Hizi familia hizi Mungu atusaidie. Haya mabati na nini vinapitaga kuta na mabati zinapita mambo mengi sana. Mungu angekuwa anatufunulia tu hivi, kuna sehemu nyingine ningesema singeamini. Lakini ashukuriwe Mungu kwa neema yake. Na kama umepata hiyo neema, simama. Najua wakati mwingine unapotokea kama wewe upo kama hivyo, wakati mwingine inaweza ikatokea vita ikawa kidogo ni kubwa, vita ikawa kidogo ni kubwa, lakini hata kama utakuwa na vita, usiogope. Usiogope hata kidogo, usiogope. Kwa sababu kuna kitu unaathiri kwenye ulimwengu wa roho, unakiathiri kwenye kambi ile ya shetani. Ni moja kwa moja kinaleta athari. Tumsifu Yesu Kristo. Mnanielewa watu wa Mungu? Tunaelewana jamani? Na Mungu amekupa neema, na kupitia neema ambayo Mungu amekupa wewe ni msaada kwenye familia. Wewe sasa ndo daktari wa kiroho kwenye hiyo familia, kwenye huo mji. Usijidharau. Hichi kidogo unachokipata hapo, unapoenda kwenye maombi, unaposimama kwenye maombi, kuna namna Mungu anaingilia kati huko mahali, anashughulika. Lakini kwanza, anza kwanza wewe kuwa na mtu wa kubadilika. Upone kwanza wewe. Upone kwanza wewe. Uko hapa unasali, una miezi 6, lakini umemnunia mwenzio, hauongei naye, na ni Mkristo mwenzako. Unasema na maisha yake bwana, na mimi na maisha yangu. Na kabisa kuna vitu vingine utavikosa, kuna vitu vingine hutapata. Mungu atakusaidia kwa sehemu, lakini kuna maeneo mengine ambayo unatamani Mungu akusaidie, kuna maeneo mengine hata kusaidia kwa sababu kuna vitu umejinyima mwenyewe. Ni kanuni ya kiroho inaelekeza. Ni kanuni ya kiroho inaelekeza. Msifu Yesu Kristo. Tuko pamoja jamani? Mnanielewa? Amen. Amen.
Macho yako. Bwana yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safari mbele chukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe katika safari yangu katika pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Weka ishara ya kupokea, weka ishara ya kupokea, ishara ya kunyenyekea kwa Mungu kwa namna ambayo hutachoka. Unaweza ukaiegemezea kwenye magoti yako hiyo mikono, hamna shida. Egemezea mikono kwenye magoti yako tu, au weka ishara ya kupokea hivyo hivyo. Ndani yako kuna kitu Mungu amekusemesha. Kuna vitu ambavyo unajua haviko sawa na unahitaji Mungu aweze kusaidia. Unahitaji Mungu aweze kusaidia. Inawezekana ni kwa ajili yako, na inawezekana ni kwa ajili ya mtoto, na inawezekana ni kwa ajili ya hawa ambao wanakuzunguka, kwa ajili ya hawa wanaokuzunguka. Kuna mtu hajitambui mahali, unajitahidi kufanya wema kwa namna ya kipekee kila unavyoweza, lakini feedback unayopata, mrejesho unaopata ni ule unaokuumiza. Mpaka unasema, Mungu, ni wapi nakosea? Mbona wito wangu unakuwa ni mgumu sana kwenye ndoa, kwenye utumishi wangu, nakuwa na wakati mgumu, sieleweki, ni wapi ninakosea, sieleweki, wapi ninakosea, wapi ninakosea. Na wakati mwingine unajikuta peke yako unalia, unasema Mungu, Mungu nisaidie, msalaba huu mpaka lini? Msalaba huu mpaka lini? Mbona hata Ayubu alipofika mahali kwenye mambo magumu aliyoyapitia, ulimpa pumziko, ulimrudishia mara 100, ukamsaidia na hili na lile, tena ukampa zaidi ya kile ulivyompa mara ya kwanza. Mbona mimi nimekuwa nikilia kwa muda mrefu na sioni namna yoyote ya kupata msaada, na wewe upo? Mungu, ni wapi nimekosea kwa huyu mtoto? Ni wapi nimekosea kwenye mazingira haya? Ni wapi nimekosea? Ni wapi nimekosea? Jesus. Mimina tu moyo wako kwa Mungu. Mimina tu moyo wako kwa Mungu. Neema ya Yesu Kristo iko hapa. Mungu anajua, Mungu anaona mazingira ulio nayo, ndoa ulio nayo, watoto ulio nao, kazi ulio nayo, ile hali ya dhuluma ambayo unapitia, Mungu anaona. Mungu anaona. Mungu anaona. Mimina tu moyo wako kwa Bwana. Mungu anaona, Mungu anajua. Yamkini imefika mahali ambapo sasa ni mwisho. Mungu anataka kufungulia neema na mlango mwingine ili upate kuvuka kwenye hiyo hatua, ili Mungu mwenyewe aingilie kati, ili Mungu mwenyewe aingilie kati. Pengine hayo yalikuwa ni msaada tu wa kukusogeza wewe karibu na Mungu, ili anapokufungua na kukuponya watu wajue kwamba yeye ndo alikusaidia. Watu wajue. Jesus.
Bwana, ninauleta moyo wa mtoto wako ambaye amekwazwa na kujeruhika na yale ambayo amekutana nayo. Nauleta moyo wake kwako, nauleta moyo wake kwako. Ninaomba rehema yako e Bwana, ninaomba msamaha katika yale yote ambayo Mungu tumeyatenda isivyopaswa, tumekosea. Ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako. Damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani, damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani, e Bwana, ipite ndani ya moyo wa mtoto wako, ipite ndani ya moyo wa mtoto wako. Jesus. Jesus. Neema yako e Bwana, neema yako e Bwana. Ni ndugu zake ambao Mungu umewapa, umempa, ni ndugu zake, ni ndugu zake, hamna namna ya kuwatenga na kuwaacha. Lakini yale wanayomtendea, amejitahidi kuwatendea mema muda mrefu, lakini malipo yake yamekuwa ni mabaya. Mungu mwenye rehema, ninakusihi kwa ajili ya mtumishi wako, ninaomba neema yako e Bwana, ninaomba neema yako e Bwana, ninakusihi e Bwana, neema yako e Mungu. Hata hao wafanyakazi wewe ndio unayewajua, unajua yupi ana shida, unajua, unajua e Bwana. Neema yako e Bwana Yesu, neema yako e Bwana Yesu, neema yako e Bwana Yesu, neema yako e Bwana Yesu. Damu yako ya thamani inene mema ndani ya moyo wake, inene mema ndani ya moyo wake e Bwana, katika jina la Yesu. Nyumba yake imekuwa ngumu, utulivu umekuwa ni ngumu kupatikana hapo nyumbani. Wewe unajua, wewe unajua na hayo hali anayoipitia, unajua shida ilianzia wapi, shida ilianzia wapi. Mungu unajua. Ninakusihi kwa huruma yako e Bwana, ninakusihi kwa huruma yako e Bwana, muangalie mtoto wako, hana tumaini jingine zaidi yako e Mungu. Ndio maana moyo wake uko mbele yako wazi, hana tumaini jingine, hana tumaini jingine zaidi ya msaada kutoka kwako. Msaidie, msaidie, msaidie. Kila mahusiano yanayoanza yanaharibika. Hajui shida ilianzia wapi, iwe kwenye familia iwe wapi, hajui, lakini Mungu anakutegemea. Jesus. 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 Allow your power, Jesus. Allow your power. Damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako inene mema kwa ajili yake, msaidie.
Unataka kuokoa watu, utulie Baba, unaokoa Monika, unaokoa wewe Monika, tunakupenda Monika, una amani Monika, Monika tunakupenda Monika, unaokoa familia yote Monika, tunakupenda, tunakupenda Monika, tunakupenda, tunakupenda Monika, unataka kuokoa familia yako Monika, unataka kuokoa Monika, tunakupenda wewe, tunakupenda wewe.
Inene mema kwa ajili yake, msaidie kwenye ujana wake. Inene mema, inene mema katika jina la Yesu. Ibada yako peleka rohoni, usiombe kwa sauti, usiombe kwa sauti. Damas, nakuomba mara moja. Funika tu macho yako, usidili na mtu, asikudistract mtu yeyote. Damas,
Monika, unaua kama Monika.
funika tu macho yako. Yes, funika tu macho yako, usidili na mtu yeyote, yaachilie tu. Mungu mwenye rehema, mwenye rehema, neema yako e Bwana, neema yako e Bwana. Funika tu macho yako, jiachilie kwa Mungu, jiachilie kwa Mungu. Ruhusu neema ya Mungu ipite juu yako, ruhusu neema ya Mungu ipite juu yako. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, aliye hata lini, aliye hata lini usisikie, aombe hata lini usisikie. Novena, sala zingine zote na maombi yote aliyoelekezwa amesali. Na unajua e Bwana, nakutegemea wewe, hana msaada mwingine zaidi yako e Mungu wetu, wewe unayetosha, wewe unayetosha e Bwana, kwa huruma yako mkumbuke, mkumbuke e Bwana, apate kutangaza matendo yako makuu kwa hili. Mkumbuke, e Mungu, mkumbuke. Kumbuke mtoto wako, e Bwana. Kumbuke, e Mungu wetu mtakatifu, kwa huruma yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama alikosea, wewe ni Mungu unayetengeneza, wewe ni Mungu unayetengeneza, wewe ni Mungu unayetengeneza. Tengeneza upya maisha yake, e Bwana, ukamsaidie, e Mungu wetu mtakatifu. Huruma yako, e Bwana, kwa damu ya Yesu, huruma yako, e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, huruma yako, e Bwana, huruma yako, e Bwana, ipite juu ya mtoto wako katika jina la Yesu. Yesu. Yachilie tu, yachilie tu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Anaona, anaona, anaona na anajua, anajua hii kesi ni haki yako ushinde. Lakini kuna hila inafanyika ndani ya hili ya shauri. Kuna hila inafanyika ndani ya hili shauri. Bwana akutetee, Bwana akutetee, Bwana akutetee, Bwana akutetee. Kwa maombi haya, ukiambiwa mchawi usiogope wala usijisikie vibaya. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya cha tofauti, na watajua ya kwamba umeenda kwa Mungu wa miungu, umepata msaada kutoka kwa Mungu wa miungu. Kuna tukio gumu litatokea kwa adui wa mtu hapa, na wote wanaomzunguka watanyosha mikono kwako, watasema ah, huyu hapana, hapana, hapana. Mungu ataingia. Mungu ataingia na utukufu wake. Jesus. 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 Yes. Yes. E Bwana, E Bwana, E Bwana, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, pita, pita, pita kwa huyu mtoto, pita kwenye hiyo kazi, pita kwenye hiyo familia, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Jesus. Jesus. Ndiwe Bwana wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Yes. Dakika moja zaidi mbele. Mimina tu moyo wako kwa Bwana. Kama unasikia uchungu, ruhusu tu haya machozi yatoke. Kuna kitu Mungu amekisikia kutoka patakatifu pake juu ya hilo hitaji lako, juu ya huyo mtesi wako, juu ya hiyo hali ambayo imeendelea muda mrefu kwenye maisha yako. Bwana amesikia, Bwana amesikia, Bwana amesikia. Kuna mtu anapokea uponyaji hapa upande wangu wa kulia, kuna mtu anapokea uponyaji. Na wiki ya Jumatatu nenda kacheki, utaona hiyo tatizo limeisha. Limeisha. Bwana anafanya muujiza. Bwana anafanya muujiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea. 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 Jesus. Jesus. Mungu, ninaomba uponyaji wa tabia. Naomba uponyaji wa tabia. Ninaomba uponyaji wa tabia. Ninaomba uponyaji wa tabia juu ya huyo anayemwombea na juu yake. Saidie. Saidie. Kwenye wito uliomuitia huyu ambaye ameinuka kama mtesi kwenye hilo eneo ambalo Bwana anamnyima mwenzake amani, naomba ingilia kati na utengeneze.
Asante Yesu. Asante Yesu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.